Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni PASTOR OBED NDIKA, PASTOR OBED NDIKA unayenitazama siku ya leo na wakati huu, ninao ujumbe tena kwa ajili yako ambao una kichwa cha somo kinachosema hapo mwanzo. Hapo mwanzo. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Pasipo yeye hakuna kitu kilichowahi kufanyika, bali vitu vyote vilifanyika kwa yeye. Karibu sasa, unaponitazama usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare pamoja na marafiki zako kwenye YouTube channel yangu. Na pia hata ukienda kwenye TikTok kule unaweza ukanitafuta kwa jina la Obedi Sylvester, Obedi Sylvester utanipata kule kwenye TikTok. Lakini pia nayo channel nyingine ya Kiingereza ambayo inaitwa Ndika OG. Kule utakutana ninazungumzia habari ya maisha mbalimbali ya kila siku kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza. Kule pia unaweza ukapata mafundisho mengine na namna nyingine ya kujifunza. Ndugu yangu mpendwa, unaponitazama na unaponifuatilia katika YouTube channel yangu, ujumbe wa leo nao kwenda kuzungumza ni habari ya hapo mwanzo. Ndugu yangu mpendwa, kila mtu ana mwanzo katika maisha yake. Kila mtu ana mwanzo, ama kila unachokiona kina mwanzo. Iwe milima ina mwanzo, iwe miti ina mwanzo, iwe bahari ina mwanzo, yawe maziwa yana mwanzo, nyumba unazoziona zina mwanzo, maisha unayoyaona yana mwanzo, binadamu yeyote ana mwanzo, wanyama wa kila aina wana mwanzo. Lakini neno la Mungu linasema hapo mwanzo Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo unapoona vitu vipo hapa duniani ni kwamba yupo aliyevianzisha ambaye ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Mstari wa 14 Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu. Naye ni nani? Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yesu ndiye neno, naye ndiye aliyekuwa injinia mkuu wa ujenzi wa hii dunia unayoiona, hii sayari unayoiona ambayo tunaishi. Ndugu yangu mpendwa, maisha ulionayo yana mwanzo, lakini pia ujue yana mwisho wake. Biblia inasema katika maandiko matakatifu ya katika kitabu kile cha Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 8, Isaya sura ya 40 na mstari wa 8, maandiko yanasema maua yatapita, maua yatapita na kila kitu kitapita, lakini neno la Bwana litadumu milele. Neno ni Yesu. Milima unayoiona itapita, mashamba unayoyaona yatapita, magari yatapita, maisha yatapita, majumba yatapita, mali zitapita, kile unachokiona kitapita, lakini neno la Bwana litasimama milele. Nataka nikuase asubuhi ya leo kuhakikisha kwamba unalitii neno la Bwana na kulisimamia neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana ndilo litakalo kusimamisha milele. Ukilifuata neno la Bwana ambalo ni Yesu Kristo, ndani yake kuna uzima. Ndio maana unaposoma kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 14, maandiko yanasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena li jepesi kutambua mawazo. Na ukisoma katika Yohana maandiko yanasema neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Unapolipenda neno la Mungu linakupa mwanzo wa maisha, linakupa mwanzo wa ndoa, linakupa mwanzo wa familia, linakupa mwanzo wa biashara, linakupa mwanzo wa kufanikiwa. Neno la Bwana, neno ni Mungu mwenyewe, neno ndio lililoumba kile unachokiona. Maandiko yanasema kwa kitabu cha Isaya sura ya 55 ya kwamba ule mstari wa 5 Mungu anazungumza anasema mwenyewe ya kwamba neno lake alilolisema halitamrudi kinywani mwake bure, lakini litatimiza mapenzi yale aliyolituma. Kwa hiyo Mungu akisema neno lazima litemee. Alipomwambia Adamu ya kwamba utakapokula matunda haya hakika utakufa, kwa hiyo alipoyala alikufa, maana neno la Bwana lazima litimie. Ndio maana nimekueleza asubuhi ya leo, vitu vyote unavyoviona vitapita, kile unachokitazama kitapita, ng'ombe zitapita, punda zitapita, kondoo zitapita, wanyama wote wa dunia watapita, milima itapita, mimea itapita, hata vita unazosikia mahali mahali katika dunia hii nazo zitapita, lakini neno la Bwana litabaki limesimama milele. Neno la Mungu litasimama milele, na hakuna anayeweza kulitangua, hakuna anayeweza kulibadilisha, hamna anayeweza kuliondoa. Likishazungumzwa na Mungu limezungumzwa. Biblia inazungumza katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 Na ule mstari wa 9, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Hilo ni neno la Bwana. Ukimwamini Yesu unaokolewa, ukimwamini Yesu unapata uzima milele, ukimwamini Yesu utafunguliwa kutoka kwenye vifungo vyako. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 na ule mstari wa 28 anasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mizigo gani Yesu anasema? Ni mizigo gani Yesu anazungumza? Ni mizigo ya dhambi, mizigo ya magonjwa, mizigo ya laana, mizigo ya mikosi, mizigo ya mateso. Unapoishi kwenye maisha ya mateso ni mzigo, ni misiba. Hiyo yote Yesu anasema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ya umaskini, mizigo ya ufukara, mizigo ya mateso. Ukija kwa Yesu, Yesu atakupumzisha. Ukileta kwa Yesu, Yesu atayaondoa, maana yeye ndiye amesema, hilo ni neno lake. Ndio maana amesema yeye hapo mwanzo ndiye aliyekuweko, yeye ni neno lilokuwepo, na ikiwa amesema ukija kwake atakupumzisha. Haleluya. Kwa hiyo pasipo neno hauwezi kufanikiwa. Yesu mwenyewe amesema kwenye Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 5, anasema pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya jambo lolote. Nataka nikuambie mpendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama ya kwamba pasipo Yesu hauwezi kufanya chochote, iwe ni biashara, iwe ni aina yoyote ya utafutaji, pasipo Yesu huwezi kufanya chochote. Na ndio maana watu wameshindwa kumfuata Kristo kwa kuto kufahamu umuhimu wake na uzuri wake na nguvu yake na kitu anachokifanya. Wakakimbilia waganga kienyeji, wakakimbilia kutoa kafara za watoto, wamekimbilia kutoa kafara za mme, wamekimbilia kutoa kafara za mke, wamekimbilia kutoa kafara za mbuzi na kondoo na vitu vingine. Wameshindwa kuelewa pasipo Kristo, pasipo Yesu hawawezi kufanya jambo lolote. Nikikurudisha kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, nimekuambia kwamba hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichowahi kufanyika. Kwa hiyo pasipo Kristo hakuna chochote kitafanyika kwenye maisha yako. Huwezi kupata wokovu, huwezi kupata uzima, huwezi kupata afya, huwezi kupata mafanikio. Pasipo Yesu hauwezi kufanikiwa. Pasipo Mungu hauwezi kufanikiwa, huwezi kutoboa. Hata ukijaribu kupambana na maisha ya dunia hii hauwezi kutoboa, hauwezi kufanikiwa. Ndugu yangu mpendwa, nisikilize nikuambie nachokueleza wakati huu na saa hii ya kwamba unamtaka Yesu aliyelianzisha neno, unamtaka Yesu aliyeliweka neno la Bwana hapa duniani likaumba kila kitu, likatangaza kila kitu. Haleluya! Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu ambaye anaweza kuyabadilisha maisha yako. Unamhitaji Yesu ambaye anaweza kutengeneza ndoa yako iliyoharibika, anaweza kupeleka kwenye maabara yake akakutengeneza, anaweza kupeleka kwenye gereji yake akakutengeneza, akakuumba upya. Maana kila mtu aliyetengeneza gari lazima aache spare. Hakuna kifaa chochote tukiona hapa duniani hakina spare. Hata Yesu aliyekuumba, Mungu aliyekuumba ana spare. Haijalishi unaumwa mguu, unaumwa kiuno, unaumwa mgongo, unaumwa aina yoyote ya kiungo, Yesu ana spare ya kuweza kurudisha. Aliponya vipofu, aliponya viziwi, aliponya mabubu, aliponya wagonjwa wa kila aina, kwa sababu yeye ni neno na akisema amesema. Asubuhi ya leo nataka niseme jambo juu ya maisha yako. Haijalishi unapita kwenye wakati mgumu, haijalishi unapita kwenye shida, haijalishi unapita kwenye mateso. Nataka niseme na wewe asubuhi ya leo, na napokwenda kukuombea, Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Nataka unifuatishe maneno haya, maana neno la Bwana lina nguvu, neno la Bwana li hai, tena ni roho, tena ni uzima. Nataka unifuatishe maneno haya, sema: Ee Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Tangu sasa ninamkataa shetani na kazi zake. Karibu Yesu ndani ya moyo wangu, utawale maisha yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nitakufuata, nitakupenda na nitakutafuta wewe siku zote za maisha yangu. Sasa ndugu yangu, baada ya kuomba maombi hayo, nataka kwenda kuelekea sasa nikuombee maombi mengine. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia baraka juu ya msikilizaji na mtazamaji huyu kwa mamlaka niliyopewa. Ninaachilia uzima, ninaachilia baraka juu yake, ninaachilia mafanikio juu yake, ninaachilia neema juu yake. Lile neno ambalo ni Yesu, nami nalitamka juu yake, akafanikiwe, akabarikiwe. Wanaomurani wakaraniwe wenyewe na wanaombariki wakabarikiwe, vile neno lako linasema katika Mwanzo ile sura ya 12 mstari wa kwanza, Mungu kamwambia Ibrahimu, Toka katika nchi ya baba yako mzee Tera, uende katika nchi usiyoijua. Akubarikie nitambariki, naye akulanie nitamlani. Atakaye mlani huyu mtazamaji na msikilizaji akalaniwe, atakaye mbariki akabarikiwe. E Bwana, asubuhi ya leo na wakati na saa hii ninamwombea mtu huyu akapate kufunguliwa kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye rana, kutoka kwenye mikosi, kutoka kwenye baraa, kutoka kwenye tabu, kutoka kwenye maisha magumu ya umasikini. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Pokea uzima, pokea furaha na amani. Sasa ndugu yangu mpendwa unanitazama na kunifuatilia kwenye YouTube yangu channel, usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kushare na rafiki zako na ndugu zako ujumbe huu ya kwamba hapo mwanzo. Ukimtazama huyo rafiki yako hapo mwanzo hakuwa hivyo alivyo, ni Mungu ndiye amembariki, ni Mungu ndiye amemuinua. Hakuna mtu aliyezaliwa na gari, hakuna mtu aliyezaliwa na nyumba, hakuna mtu aliyezaliwa na kitu hapo mwanzo. Tazama maisha ya mwenzio, rafiki yako, jirani yako, hapo mwanzo alikuwaje? Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, ilikuwa giza, haikuwa na chochote hapo mwanzo, lakini Mungu akaanza kuumba. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Nataka nikwambie hakuna mtu aliyezaliwa na gari, hakuna mtu aliyezaliwa na nyumba hapo mwanzo, hakuna mtu aliyezaliwa amevaa nguo hapo mwanzo. Wote tumepata baraka sasa baada ya kuwa tumemjua Kristo. Ndugu yangu mpendwa, ninapomaliza mambo haya, maneno haya, neno la Mungu hili, subscribe, comment, like, share na marafiki zako, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu, amen. Lakini pia ndugu yangu mtazamaji unayetazama, usiache kunifuatilia kwenye TikTok. Kule kwenye TikTok andika Obedi Sylvester, utanipata Obedi Sylvester. Na kwenye YouTube channel yangu ya Kiingereza imeandikwa Ndika OG, Ndika OG. Ukienda kule utapata mafundisho mbalimbali na maelezo mbalimbali ambayo nimeweka kule Ndika OG kwenye YouTube channel yangu ya Kiingereza Ndika OG, na kwenye TikTok andika Obedi Sylvester, na kwenye YouTube hii unayonitazama, utakaposhare na wengine waambie ni Pastor Obedi Ndika, Pastor Obedi Ndika. Mungu akubariki, usiache kusubscribe, usiache kucomment, kulike na kushare na marafiki zako. Mungu akubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.